Hatimaye Hassan Mwakinyo anaondoka na ushindi wa pointi katika pambano la masumbwi dhidi ya bondia Mfilipino anayekwenda kwa jina la Tinampay, na hatimaye Mwakinyo anaondoka na ushindi. Lakini katika pambano hilo ambalo lilichelewa kuanza mara baada ya bondia huyo raia wa Ufilipino kuweka pingamizi kutumia gloves ambazo zilikuwa zimeandaliwa wakati wanaingia nazo uwanjani. Kulikuwa na changamoto kabla ya kuanza kwa pambano hilo mara baada ya bondia huyo pamoja na timu yake nzima kutaka wabadilishiwe gloves ambazo walikuwa wamevaa. Huenda kulikuwa na imani tofauti, pengine imani za kishirikina au kuwekewa madawa ya kulevya. Zoezi hilo kidogo lilichukua muda mrefu mara baada ya upande wa Hassan Mwakinyo kuwa na kigugumizi kuhusiana na swala hilo na kuchukua muda mrefu kwa kubadilisha gloves, lakini raia huyo wa Ufilipino alifanya zoezi hilo chap chap mara baada ya kusogezwa vitendea kazi vipya kabisa na vile walivyokuwa wamevaa kuwekwa kando. Hayo ndiyo mambo ya masumbwi. Sio katika masumbwi tu, hata katika mambo ya soka huwa kuna imani mbalimbali. Lakini raia huyo wa Ufilipino alionyesha kutoka mchezoni mara baada ya kukabidhiwa gloves kwa ajili ya pambano na kutaka zibadilishwe na wote wakabadilisha. Lakini katika pambano hili ambalo Mwakinyo ameondoka na ushindi wa pointi, limekuwa ni funzo kwake mara baada ya kukutana na bondia mwenye uzoefu anayejinoa katika kambi kubwa kabisa ambayo bingwa wa Ufilipino Manny Pacquiao ambaye alidondoshwa naye kwa pointi ana raia wa nchini Marekani Mayweather mara baada ya pambano kumalizika Pacquiao akiwa amepigwa kwa pointi. Ana raia huyu Tinampay ambaye ni raia wa Ufilipino anacheza kambi moja pamoja na Manny Pacquiao. Hivyo ni jambo la kufurahisha kwa raia Mtanzania Hassan Mwakinyo kushinda mbele ya bondia mkongwe.